Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwasalimu wafuatiliaji wetu na watazamaji wa Mvua za Baraka. Jioni hii nazungumza mtumishi wa Mungu Pastor Gaudence Mihungo, nazungumza kutoka hapa ofisini kwangu Zanzibar. Napenda niwatambulishe kipindi kipya kinachokuja kwa jina la Neno la Siku. Neno la Siku ni kipindi kipya kwenye chaneli yetu ya Mvua za Baraka ambacho rasmi tumekizindua tarehe 24 Jumapili, na ujumbe wa kwanza wa Neno la Siku utapatikana tarehe 25 Jumatatu. Neno la Siku ni kipindi kipya kwenye TV ya Mvua za Baraka, lakini Neno la Siku sio kipindi kipya katika huduma yetu ya WhatsApp na Facebook. Nimekuwa na huduma ya Neno la Siku kwa njia ya uandishi sasa kwa miaka miwili tangu tumeanza, na tunamshukuru Mungu ametusaidia kutupatia neno la kila siku. Na tumeona sasa tusibaki kwenye WhatsApp, tusibaki kwenye Facebook, tuje sasa pia kwenye YouTube, ili kwa wale watakaoweza kuwa na access, sio tu kwamba watapokea kwa njia ya maandishi, lakini pia watapokea kwa njia ya kusikia. Lakini Neno la Siku litakuwa ni vipindi vifupi vifupi, sawa sawa na ule ujumbe ambao tunauandaa kwa siku hiyo. Kwa hiyo tunaandaa ujumbe, tunatuma kwa njia ya WhatsApp, tunatuma kwenye Facebook, lakini pia ujumbe huo huo utaupata kwa kuusikia kwenye Mvua za Baraka. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na nikutakie ufuatiliaji mzuri wa kila siku. Wakati mwingine utaviona vipindi saa 12 asubuhi, wakati mwingine saa 12:30, wakati mwingine saa 1, lakini kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kutakuwa kunaingia ujumbe kwenye channel yetu ya Mvua za Baraka ambao unakuletea ujumbe wa siku hiyo. Mhubiri wa Neno la Siku sitakuwa mimi peke yangu, lakini pia nitakuwa nashirikiana na wahubiri wengine ambao tunao kutoka maeneo mbalimbali, kutoka hapa Zanzibar na wengine bara, kutegemeana kwamba wakati huo tupo wapi na nani atakuletea ujumbe huo. Kwa hiyo ujiandae kupokea Neno la Siku kila iitwapo leo, na tunamwamini Mungu kwamba utabarikiwa. Ni neno fupi, lakini litakuwa la maana. Hiyo haina maana zile jumbe ndefu za siku za Jumapili kwa zitakosekana, zitaendelea, lakini hautakaa wiki nzima ukakosa ujumbe, hautakaa wiki nzima ukakosa neno la Mungu. Utakuwa unapata neno la Mungu kila siku kupitia kipindi cha Neno la Siku. Mungu awabariki sana. Karibuni na ninaamini mtabarikiwa.